Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Chama cha Mabroka wa Madini Tanzania CHAMMATA kimeishukuru serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Madini kwa kuleta mnada wa madini ya vito katika mji wa Mirerani. Wakizungumza Disemba 10 katika mkutano wa hadhara uliowakutanisha mabroka wa madini ya Tanzanite, Tume ya Madini pamoja na Soko la Bidhaa Tanzania TMX, mkutano uliolenga kutoa elimu kuelekea mnada mkubwa wa madini ya vito unaotarajiwa kufanyika Disemba 14 katika Kituo cha Magufuli Tanzanite. Baadhi ya mabroka wanasema.
Kwanza nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, na kwa namna ambavyo pia anafungua nchi yetu kwenye biashara ya madini, biashara, masuala ya utalii na mambo mengine. Lakini ukweli usiopingika, Mheshimiwa Waziri wa Madini amekuwa ni waziri wa kupigiwa mfano. Ameweza kutukutanisha na wachimbaji, ameweza kutukutanisha na wafanyabiashara kwa wafanyabiashara. Na leo niko hapa Mirerani kwenye ukuta wa Magufuli. Kwa kweli tumejiandaa kuja kwenye mnada huu wa madini ya Tanzanite na madini mengine. Na mnada huu ni mnada ambao unaonekana utakuja kuwa na mafanikio makubwa sana kwa huu mwanzo, kwa sababu tumeona hamasa kubwa ambayo imetokea kwa wafanyabiashara, wamejisajili, lakini pia wameendelea wengine kukata leseni. Kumekuwa na hamasa kubwa sana kwa sababu ya mnada huu. Na tunaishukuru sana Tume ya Madini kwa kazi nzuri pia inayofanya katika uhamasishaji. Na hivi tunavyozungumza sasa hivi tuko katika eneo hili, tumetoka kuzungumza na wafanyabiashara mabroka kule OPEC.
Mnada huu ambao tumetangaziwa kwamba utafanyika tarehe 14 hapa One Stop Center Mirerani, sisi kwetu wafanyabiashara hasa wa mkoa wa Manyara na Tanzania kiujumla, kwa wale ambao tunashughulika na madini ya aina ya vito, sababu mnada unahusu madini yote ya vito. Sisi tunaona yanatakuwa na manufaa makubwa sana kwa nchi, lakini pia kwa mabroka mmoja mmoja na kwa mabroka kama wafanyabiashara wa madini hao ambao wanashughulika na madini ya vito. Hivyo tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutujali sisi wafanyabiashara wa madini, mabroka pamoja na wadau wengine, wachimbaji pamoja na madilas, na kutuletea mnada huu. Mnada huu kusudio lake ni kuhakikisha kwamba tunapata thamani halisi ya madini haya aina ya vito, hasa Tanzanite ambayo imekuwa kiumba kidogo kwenye masoko ya dunia.
Kusema kweli tunasema asante kwa serikali yetu Mama Samia kwa jinsi ya kutukumbuka na kutujali wana Mirerani kwa kutuletea minada ili tuweze kufanikiwa na tuweze pia kupata leseni kwa wingi na tuweze kupata mafanikio na nchi yetu endelee kupata mapato kupitia madini yetu ya Tanzanite. Tunasema asante kwa Mama Samia kwa sababu yeye ndio rais wetu na tunashukuru kwa kile anachotufanyia Tanzania, tunashukuru. Na pia tunapewa pongezi nyingi kwa waziri wetu wa madini Anthony Mavunde kwa kutujali na kutuletea minada ya kiteknolojia sasa hivi ambayo tunaendelea nayo. Tunasema asante na Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda viongozi wetu wa nchi pamoja na nchi yetu.
Kwa upande wake Venance Kasiki ambaye ni mkurugenzi wa ukaguzi na biashara ya madini kutoka Tume ya Madini amesema lengo la serikali kuleta mnada huo ni kufanya biashara ya madini kuwa ya wazi na ushindani ili serikali, mnunuzi pamoja na muuzaji wapate wanachostahili.
Tunategemea kuwa na mnada ambao mnada huu utafanyika kilele chake tarehe 14. Mnada ni nini? Mnada ni kuuza na kuuziana. Sisi tunauziana madini. Wapo watu wataleta madini na wapo watu watanunua madini. Ndio lengo la mnada. Sio jambo jipya. Ni jambo hili lilikuwepo kipindi cha nyuma na ilionekana kwamba kulikuwa kuna mapungufu fulani fulani, ndio maana ile minada ikasitishwa. Lakini sasa tumekuja na nguvu nyingine mpya ambayo tunataka kila mtu afaidi, yule anayenunua madini, yule anayeuza madini na serikali, wote wafaidi.
Tumekuja hapa Mirerani tukishirikiana na Tume ya Madini, tukisimamiwa na Wizara ya Madini. Lengo kuu ni kuhamasisha wachimbaji wadogo wa madini na wakubwa waweze kuleta madini yao, tuweze kuanzisha mnada wa kwanza Wa madini Tanzania kupitia njia ya kielektroniki. Mnada huu unasimamiwa na TMX, Soko la Bidhaa Tanzania, na tunawahamasisha sana wauzaji waje wajisajili kupitia fomu ambazo tunazitoa, lakini tunahitaji wale ambao watakuwa na leseni, na baada ya hapo wakishajisajili tunawapatia ile credential username pamoja na watatumiwa neno la siri ambalo watatumia kuingia katika mfumo wa Soko la Bidhaa Tanzania.
Naye afisa madini mkazi wa mkoa wa kimadini Mirerani, Engineer Nchagwa Marwa, aliwataka mabroka wote kutumia nafasi hiyo kujisajili na kujitokeza kwa wingi katika mnada huo, na kwamba kwa kufanya hivyo watakuwa wamechangia serikali mapato na wao kufanya kazi kwa uhuru.
Na sisi ni Watanzania, upendeleo huo tumepewa na Mirerani imekuwa na upendeleo kwa sababu sisi ndo wa kwanza kuanza kufanya hii minada ya aina hii. Tulikuwa na ile minada yetu ile ambayo baadaye tutaendelea nayo, lakini hii nayo inayokuja ni ya aina yake. Tuko kwenye dunia ya sayansi na nini na teknolojia. Kwa hiyo mambo yetu sasa hivi tunapeleka kidigitali digitali. Tusipojitokeza, taarifa zitakazoenda ni kwamba Mirerani huwa hakuna washiriki. Ni kweli hakuna washiriki? Mirerani hakuna wanunuzi. Ni kweli hakuna wanunuzi wa madini? Wapo. Mirerani hakuna wauzaji wa madini. Ni kweli hatuna madini ya kuuza?
Mnada wa madini ya vito Tanzanite Mirerani utakaofanyika Disemba 14 ni mnada mkubwa na wa kwanza kutokea, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa waziri mwenye dhamana ya madini nchini Mheshimiwa Anthony Mavunde.